نبتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu watazamaji wa chaneli hii yetu tukufu Straight Path Dawah, na mimi kwa majina ni Ustadhi Yusuf Muhammad, mzee wenu, mnanifahamu vizuri kabisa. Na kwanza kabisa naendelea kuwakumbusha kwamba hapa niliposimama hapa, nimesimama juu ya parking ya hapa msikitini Mukurweini, na unaona sasa tumeweka hadiko, tumegonga gonga, lakini kwa sasa kidogo imesimama kwa sababu ya nguvu kazi, nguvu zimepungua na imesimama, haiendelei. Hata pale mbele kidogo leo tumeshinda tukikorogea kidogo, labda hasa hapa pamesimama. Tunawahitaji ndugu zangu Waislamu, mtie mkono wenu, mtie juhudi yenu kulingana na vile mlikuwa mnaendelea kufanya hivyo, muendelee hivyo hivyo, wala msichoke. Na tena nikiwakumbusha tena, tuliwaambia kwamba kuna vitanda vinatengenezwa, vitanda ambavyo ni za hapa markasi yetu hii ya watu wa kusilimu, ambaye hivi karibuni inaweza ikafunguliwa, lakini kwa sasa leo mafundi wameshinda hapa, tumeleta vitanda ambavyo vitanda hivi tuliwaambia kwamba ziko 10. Vitanda zenyewe ndio hii moja, kuna mbili pale, tatu, kuna nne, tano, sita, saba. Haya ni matandiko ya hizi vitanda. Hii haya mnayoona hapa ni matandiko yake. Kwa hiyo yote pia nayo ni ya vitanda 10, yake ni dabo dabo, ziko mbili mbili, jina chini, zote ziko 20. Kwa hiyo 8 9 9 hii 8 9 10. Kwa hiyo naona hata fundi wetu bado anang'ang'ana kweli kweli tangu asubuhi. Bado anaendelea kupiga sandpaper, pengine kesho kama kutawezekana inaweza kaanza kupakwa rangi. Na hapa leo kama mnavyoona hapa, mafundi wengine ambao wameondoka sasa hivi wameshinda wakikorogea hapa na wakaweka floor hapa. Unaona hii ni mahali ambapo pa kupitia kwenda dukani, na hapa ni mahali anaweza pita mtu yote, hata yule ambaye hawezi kutembea na gari lake kawekwa hapo, anaweza akaenda. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, na waombeni, hii ni kwa ajili ya juhudi yenu nyinyi, na mahali tumefika hapa si kwa mapenzi yetu sisi, bali ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu kwa kuwawezesheni nyinyi mkaweza kutufikisha hapa mahali tuko. Kwa hiyo tunawaomba tena, msichoke wala msikate tamaa, endeleeni kabisa na kazi hii ya kutusaidia kile ulicho nacho, kidogo kikubwa. Usifikirie kwamba ni kidogo hakiwezi tosha. Hiyo ndogo ukituongeza na ya mwingine na ya mwingine inatosha, tunapata tumefanya kazi nzuri kabisa ili tuweze. Hata pamoja na hayo, huu ukuta bado mnauona huu ukuta, ndugu zangu Waislamu, bado unahitaji kuna rangi. Huu ukuta unahitaji rangi. Ile nyumba pale ambayo ndio nani ya Marcus bado inahitaji rangi. Hizi zote bado ni misaada yenu tunahitaji ili tuweze kukamilisha na tuweze kufungua. Kama vile mnavyoona hili ukuta kama vile anavyoonyesha, unaona huku kote kunahitaji rangi, na rangi bado hatuna, bado tunawahitajia nyinyi. Mtu mwenye uwezo aseme mimi nitatoa rangi, mwingine aseme bwana mimi nitapaka rangi ya vitanda nitatoa. Kila mtu yule ambayo anacho kile amejaliwa na Allah aweze kutia mkono na tuweze kumalizia kazi hii nzuri kabisa vile tuliianzisha, tumalizie ili tuweze kuanza sasa shughuli ya Markaz Wanafunzi wakiingia nao wapate nafasi, sehemu nzuri ya kusomea. Alafu chuo chetu kitakuwa kimeisha na kila mtu atakuwa anafurahia. Wale wanaokuja kusoma, ndugu zangu Waislamu, tunawaombeni mfanye juhudi na msichoke. Hivyo hivyo mmeanzisha na siku karibu kumaliza. Wanasema Waswahili, tumemla ng'ombe mzima, tumebakisha mkia. Mkia tu ndio umebaki, na unaweza nafikiri hauwezi ukatushinda huo mkia, ambapo wengine wanasema huo una supu nyingi, lakini hauwezi ukatushinda. Tuking'ang'ana, tukashikana mkono mmoja, wawili, watatu, hivyo sote basi tutaweza kukamilisha zoezi hili kwa njia iliyo rahisi kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, na karibuni sana. Huyo alikuwa ni Sheikh wetu Yusuf Muhammad na mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo. Tuko hapa kama alivyotanguliza Sheikh wangu, na tuko hapa kufanya updates tukiwa pia kwenye shughuli zetu za kawaida za dawa hapa na pale mashinani, na napenda niongeze kitu kidogo katika yale aliyozungumza. Sheikh ameonyesha vitanda ambavyo viko pale, na umuhimu wa kuonyesha mambo haya ni kwa sababu kuna watu wengi wamewahi labda kutapeliwa au wakakutana na watu ambao si wasema kweli na wakawa wametoa nguvu zao, lakini hazikufanya kazi ambayo ilikuwa inakusudiwa. Kwa hivyo huwa sisi hatuchoki kuonyesha, hata kama tumenunua sindano, basi kuwaeleza walionunua kwamba kazi yenu imefikia hapa. Kwa hivyo inshallah, ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona hapo nyuma yangu hivyo vitanda, fundi yuko na alhamdulillah anamalizia kazi yake, lakini bahati mbaya alituambia amechelewa kidogo hii kazi kwa sababu ya, anasema, baridi, na tunaweza tukamwelewa kwa upande mmoja kwa sababu tunajua maeneo haya sasa hii wakati wa tunaita Julai, wakati wa mwezi wa saba kidogo huwa kuna ukungu, kuna baridi na jua unaweza kulipata kwa dakika 5 tu kwa siku, lakini wakati mwingine unaweza kupata siku 2 jua, alafu siku zingine kunakuwa na manyunyu. Kwa hivyo kupaka rangi au zile mbao ambazo zimepasuliwa kuunda vitanda inachukua muda kidogo. Kwa hivyo pia inaweza kuwa ni sababu yenye kueleweka. Kwa hivyo ndio maana kidogo tumejivuta tulipoelezeni kuhusu vitanda. Hivi ni vitanda 10 na ndani kuna vitanda vingine 4. Kwa hivyo jumla inakuja vitanda 14. Hiyo ni kumaanisha kwamba kwa sababu ni juu na chini, watu 28, lakini lengo letu ni 30. Na vile vile kwenye vyumba vya wageni na walimu na kadhalika, wale tutahitaji vitanda tu inshallah, lakini kwanza tumeamua tununue ama tujengeshe vitanda vya wanafunzi. Jambo lingine ambalo ningependa nigusie ni kwamba kwa sasa hivi, kwa sababu mjengo uliisha, jengo letu limekwisha, ni mambo madogo madogo tu ambayo yanafanyika ndani, kama vile tutaweza kuwapeleka ndani mjionee kuna kazi kama leo fundi alikuwa anaweka makabati kwenye domu ili wanafunzi wakija wasipate taabu, wakija na mabegi yao wapate sehemu ya kuweka mizigo yao. Mara sio wanaweka chini ya kitanda, mwingine yuko juu huku. Yani tunataka tuwe organized kwa njia nzuri, kitu kenye kupendeza. Kwa hivyo fundi alhamdulillah naye amekuwa akiendelea na kumalizia malizia makabati, tuseme makabati tu au hizo shelves, kwa sababu tunataka iwe organized. Na jambo lingine, huku nje tunahitaji tiles kwa wingi, tiles na simiti ili kuwe kusafi. Kama nilivyokwisha kuelezeni, eneo hili vile tumezunguka hapa na wale ambao wametembea, mnajionea kwamba mchanga wa hapa ni mwekundu kabisa, na tusipodumisha usafi kwa njia zote ambazo zinawezekana, basi tutaishi kuosha makapeti ya msikitini na kuingiza vile vile udongo kwenye markaz, kwenye vyoo, wapi, sehemu ya udhu. Yani sehemu hii inakuwa inachafuka sana, lakini tujaribu kununua tiles inshallah, tuweke kwenye sehemu ambazo watu wanapita kwa wingi na tutapunguza uchafu kwa asilimia kubwa inshallah. Kwa hivyo tiles kwa wingi na simiti kwa wingi. Na vile vile Sheikh amesema kuhusu rangi, ukuta wetu alhamdulillah umeisha. Labda tuweke tu sasa ile security ya umeme Sijui kama itawezekana, lakini inshallah biidhnillah. Sheikh anasema tumemla ng'ombe mzima bado mkia. Tena akasema mkia nafikiri ndio wenye supu nyingi. Kwa hivyo ukisikia kuhusu supu, basi inshallah tujitahidi ili hiyo supu basi iweze kupatikana inshallah. Kwa hivyo moja kwa moja tunaingia mpaka ndani kwenye dom tuone nini ilikuwa inafanyika inshallah.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
ابتسم
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
ابتسم
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا.
متى نلقاه؟
هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة منا دواء يبعد الخطر، وكم في الكون من آيات ربي تسعد.
الله أكبر